Kwingineko ni kwamba madaktari katika hospitali ya Thika Level 5 kaunti ya Kiambu wameanza mafunzo ya matumizi ya akili mnemba au kwa kimombo AI ili kuweza kuimarisha huduma za matibabu. Kulingana na Daktari Wasena Angira, matumizi ya AI itawasaidia madaktari kupunguza hitilafu za matibabu, kutoa mwongozo ambao unahitajika kwa muda unaofaa na ushahidi kikamilifu wa kusaidia madaktari kutibu wagonjwa kulingana na maagizo ya Wizara ya Afya. Kulingana na Daktari Angira, mfumo huo wa AI ambao unafahamika kama MedRef AI vile vile unazingatia faragha ya wagonjwa. Maafisa wa afya katika kaunti ya Kiambu wanaotegea matokeo ya majaribio ya mfumo huo kuona iwapo kando na hospitali ya Thika Level 5 kama utatumika kwa hospitali zingine za afya katika kaunti hiyo.
So with the AI, you're able to query and then it will give you an answer. That will significantly enhance the patient care. Yes, there are several hospitals that have adopted the AI and it has significantly improved their clinical outcome. There's up to 30% reduction of errors because we've done forensic look into all that data, and there's a 30% improvement on the clinical outcome. It is relying on the information from the Medical Ministry of Health. So all the data, all the information that we're using, the output is from a registered source, that is from the Ministry of Health protocols. So it reduces the chances of hallucinations. We are looking at integrating it in almost all clinical setup, and therefore it reduces the clinician's burnout.
Bila shaka mtazamaji, baada ya